Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR. Habari zaidi ya habari na PPR ni kile kipindi ambacho kinakupa wewe mpenzi mtazamaji habari kwa urefu kidogo kuliko zinazotangazwa na vyombo vya kawaida vya habari vya redio na televisheni. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa leo jijini Dar es Salaam ni kuzinduliwa kwa wiki ya mteja ya Total, yani TotalEnergies Customer Week, ambayo imezinduliwa leo asubuhi katika kituo hiki cha TotalEnergies cha Oysterbay, na wiki hii itaendelea mpaka siku ya Ijumaa kwa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Sasa nikulete basi moja kwa moja katika kituo hiki cha Total Oysterbay muweze kushuhudia huo uzinduzi wenyewe wa TotalEnergies Customer Week.
I mean, this customer week is for us something very important, as you know, all the company is going in the field, is listening to the customers, is getting the feedback of the customer. But more than that, top service in the service station, some new products and so on to come. But definitely for us is to be close to our customers. It's something we are doing with all our teams, and that we will even master even more this week.
This is one of the most exciting week that we have in our calendar of events, because this is the week that we celebrate our customers. Please, this is an opportunity for them to seek feedback, to say, Karibu at Total Energy Station, is there anything we are doing well? Any compliments? Is there anything that we should be improving on? Whatever it is, whatever kind of feedback you want to give us, our staff is going to be there and is going to be willing to hear it.
Vile vile katika wiki hii, ili kuifanya iwe ya kipekee, tuna zawadi mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, ambapo tuna gurudumu la bahati ambalo litakuwa linachezeshwa katika vituo vyetu mbalimbali, ambapo wateja wetu watakuwa na nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kutokana na kuzungusha gurudumu hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wote wafike kwenye vituo vyetu vya TotalEnergies ili waweze kutupatia maoni yao, tuweze kuwa nao karibu zaidi, lakini pia wajipatie nafasi ya kushinda zawadi hizo ambazo nimezitaja. Asante sana.
Kitu gani kimefanya unajaza mafuta, unapenda kujaza mafuta Total?
Muonekano wa sheli yenu. Muonekano wa sheli yenu, customer care ya your attendants, na I think mainly that. Kwa sababu sheli ni nyingi, but za kwenu kwa kweli yani ni nzuri. If I was to rank it, I would give it number 1.
Wapenzi watazamaji,
Yes, we appreciate the feedback.
wapenzi watazamaji, wadada warembo wanaojitambua wanapenda kuweka mafuta kwenye vituo vizuri. Sasa huyu dada mnaomuona hapa anaangalia tu ile branding ya Total na vituo vya Total, anaona raha kuweka mafuta kwenye kituo kizuri kisafi. Ila watu wa Total hamjamwambia, wengine wanakuja kwa ajili ya Excellium, huyu anakuja kwa ajili ya beauty of the station.
Ndio. Ndio, ndio.
That's good. Dada, pia kitu ambacho hujajua, mafuta ya Total they are the best. Wengine hawajui, wanafikiri mafuta yanafanana kama bia. It's not. Total yana Excellium. Jamani, mpeni hongera, mpigeni makofi dada. Dada, asante sana.
Here.
Thank you.
And Dada is lucky, eh? She won.
Yeah.
Dada, una bahati.
So you know, when it is hot like
Jamani, nina mteja mwingine mmoja atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa George.
George, unatokea wapi?
Natokea hapa Dar es Salaam, maeneo ya Africana.
Kwa nini mnakuja kuweka mafuta Total?
Kwanza ni mafuta bora, ndio maana tunakuja hapa Total. Ukilinganisha ubora wa mafuta, ni mafuta ambayo kwanza yana last longer na ni masafi na wala gari haina issue yoyote, yani usikii miss yoyote kwenye hiyo gari. Kwa hiyo ndio maana tunakuja Total. Tunaamini mafuta yao.
Jaribu. Hapana, mama amepata kofia. Na jaribu tena mama anakunyemelea.
Naomba utuambie kwa nini unakuja kuweka mafuta Total.
Kwa kweli hiki ni kituo changu, ni mafuta salama, sijapata shida napoweka mafuta hapa. Kuna baadhi ya vituo ukiweka mafuta unapata shida, mara gari na kuzimikia katikati ya njia na nini. Kwa hiyo mimi ni kituo changu na vile ni jirani, I have nowhere to go.
Natumaini mpenzi mtazamaji mmeweza kuona jinsi watu wanavyojishindia zawadi mbalimbali kwenye vituo vya Total kwa wiki hii nzima.
Sisi sasa bro, kazi ndogo tu kama alivyofanya mama, kazi yako ndogo tu.
Kwa hiyo nyinyi watazamaji wetu huko mliko, waambieni ndugu zenu ambao wanajaza mafuta kwenye magari kwamba wiki hii ni kujaza mafuta vituo vya Total, kwa sababu pia mafuta yao ni mazuri, ni bora, lakini yote 9 10 pia wana zawadi.
Ni kuvuta, alafu ikisimama, hiyo ndio bahati yako. Baba amezungusha pale, inakwenda.
Tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo.
Wow. Unaona pia kapata vocha.
Tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR.
Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, cameraman Emmanuel Mwingira, still camera Mudi Mkape, naitwa Pascal Mayalla.
Yes. Wewe sogea pale.
Asanteni na kwaheri.